Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Timu ya wananchi Yanga Sports Club inaendelea kujitunishia misuli kila anapokutana na adui yake. Yeyote aliyeko mbele yake kwake ni fainali na anahakikisha anaondoka na pointi 3 muhimu au la pointi 1. Hili limedhihirika katika mchezo wake wa hii leo dhidi ya KMC katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Ndani ya dakika 90 Yanga Sports Club imefanikiwa kuchukua pointi 3 muhimu na magoli mawili mkononi, huku goli lake la kwanza likifungwa na Andrea Vincent, ambapo huyu ni mchezaji wa timu ya KMC akijifunga, lakini goli la pili limefungwa na Juma Shabani mnamo dakika ya 52. Mwalimu Nasreddine Nabi akaelezea ni kwa namna gani timu yake ya Yanga Sports Club inashinda kila mchezo unaokuja mbele yao.
Non, il n'y a pas de secret, on a des joueurs de grands talents avec beaucoup de cœur qui veulent vraiment donner le meilleur d'eux-mêmes pour rendre les fans heureux. Le mérite revient aux joueurs et pas à moi. Nous sommes que des teachers pour vous aider seulement.
Anasema ya kwamba ena wachezaji wazuri wakubwa, kwa hiyo ni wale wachezaji wanajua kutumia nafasi ile wanapata. Njo hiyo inamsaidia yeye kama mwalimu, na ile maelekezo yake anatupa sisi tunaitumia vizuri, ndio tunaendelea na kushinda mechi.
Mchezaji Fiston Mayele kwa upande wa timu ya Yanga Sports Club amekuwa mchezaji ambaye aking'ara zaidi awapo uwanjani, naye akatoa siri yake ya kuweza kumfanya ang'are na kufunga magoli mengi katika michezo yao wanayokutana na timu pinzani.
Siri yangu ni mazoezi, mazoezi na hivi nafunga kila mechi, na washabiki wangu wanakuwa ngumu na mimi, wanataka waanza kutetema tetema kila mechi. Kwa hiyo na mimi naendelea kutumika vizuri kwa kuendelea na kuwafurahisha.
Mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika kwa mchezo wa Yanga dhidi ya KMC, kocha mkuu wa timu ya KMC Thierry Hitimana akaelezea namna mchezo ulivyokuwa, lakini pia akatoa neno lake kuhusiana na udhaifu wa timu yake, wapi hasa wanafeli mpaka kuweza kusababisha kupoteza mchezo wa pili mfululizo.
Kwanza ilikuwa inabidi tucheze compact. Unajua kama timu ambaye zinacheza mechi zinafunga kila wakati. Na nafikiri Yanga ni miongoni ambaye timu ambaye kila mechi inashinda. Na ndio maana wakati mwingine wanamaliza hata 1-0 lakini wamafunga. Na sisi tulikuwa tunajua ubovu wetu ni kwenye beki. Kwenye beki mpaka hivi hatujakuwa tuko vizuri kama sisi nilizungumza. Kwa hiyo tulijitahidi kucheza kama group. Tukiataki kwenye group na tuwe tuko compact bila kuacha ma space. Lakini mwisho wa siku weakness yetu ilionekana tena, utaona pale ilionekana, uliona goli ya kwanza kisi tulifungwa ni miss of communication. Hatukuzungumza kidogo, haikuwa mpira wa ajabu. Lakini ndio hiyo. Na hiyo ni pointi ya kwanza. Na mwisho na pointi ya pili, timu kama hizi ambazo zinachezea ubingwa, ukipata chance inabidi usimalizie. Tukiangalia kiuasili, kwa kweli tulipata chance nyingi kuwashinda. Tulipata chance nyingi. Na naamini kama labda sisi tungewatanguliza mechi ingekuwa nyingine. Basi sasa wenyewe walitutangulia na wakaingia kwenye confidence kama wako nyumbani. Basi ndio mechi ikageuka hivyo tena zaidi, lakini tunakubali, ndio inabidi tuende tujitengeneze, tutayarishe mechi zingine.
Mchezo wa hii leo ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 18 kwa pande zote mbili, si kwa wenyeji Yanga Sports Club ama kwa KMC ambaye alikuwa mgeni wa mchezo wa hii leo. Na kwa upande wa timu ya Yanga imefikisha pointi zake 48 kibindoni akiwa nafasi ya kwanza, huku akiwa amempita pointi 11 Simba Sports Club ambaye yuko nafasi ya pili. Lakini kwa upande wa KMC yuko pale pale nafasi yake ya 7 ambayo alikuwa nayo toka awali akiwa na pointi zake 22 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara alimaarufu kama NBC. Mimi ni Sports Lady Wito Ndiwaho wa Fad Media.